Yaani siku nyingine nitawafukia chini, nitawaondoa kijontali. Si umenielewa vizuri?
Mama, tumekuja tena kwa mara nyingine na jambo ni lile lile dhidi ya mumeo. Bado anaendelea kutusumbua mimi na mke wangu. Kifupi hatuna amani katika ndoa yangu. Bado anaendelea kumfuata mke wangu.
Kweli mama, yaani mpaka tumefikia hatua ya kuja hapa tena kwa mara nyingine nikiwa na mume wangu, ni kwamba mume wako ananitishia sana maisha, kwamba atanioa mimi mke wa pili, eti katika mafiga matatu ya nyumbani yeye atakuwa moja. Yaani unajua kuna vitu nashindwa kumuelewa kwa kweli, lakini mama, amani imetoweka, furaha ni ndani tu, kinachotoka nje. Nikimwona mume wako nakosa amani. Tumekuja hapa tunaomba msaada wako,
Mi nimewaelewa, nimewaelewa kabisa tena. Lakini wanangu, huyu ni mme wangu, mimi namjua, namjua sana. Anapenda kujisifu kupiga ngoma, lakini sio mpigaji. Umenielewa? Hana lolote huyu, namjua mimi.
Mke wangu mama, kwa nini asiwe mwingine? Kwa nini mke wangu mimi? Mbona sisi tumekuwa majirani wazuri sana kwa nyinyi? Hakuna mahali nilikukosea?
Hapana, hapana.
Nilimkosea yeye? Nilikosea familia yenu? Wewe anataka kunipa pigo kwa mke wangu.
Basi wacha niwaondoe hofu. Lakini nyinyi mabinti nanyi mnapenda sana mkitoka huko vijijini kuchanjiwa.
lakini sijachanjiwa mume wa mtu mamangu.
Furaha, msikasirike. Leo ni mwisho, hatorudia tena. Sawa?
Mzee Korondingo, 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 Mzee Korondingo.
Shemeji, naona shemeji unalima. Maisha mazuri ndo kama haya. Shemeji, naona unalimalima kidogo. Nikasema watu wanalima manyanya manini, maisha yanaendelea. Napita pita nyumbani kidogo, oh, upita kwa shemeji yako pale. Nikasema huku naitiwa nyanya mie au naitiwa bamia?
Shemeji, mimi nimekuita. Hebu twende kwanza.
Tusiongee huko, tuongelee tu hapa hapa, haina shida. Sio kasema oh, huyu bwana kanipeleka kule, mimi nataka tuongee dakika mbili, ukimaliza hapo uendelee na kulima. Niambie hapa hapa panatosha.
Shemeji, mimi nimekuita. Hizi tabia wewe umezianzia wapi na lini? Eh?
Kwa tabia hiyo tu. Tabia gani shemeji? Kwa tabia hiyo mimi siwezi kuacha. Sababu mimi kawaida yangu mimi usiku, mimi siwezi kukubali hapa makwapa wakati kuna watu usiku wanajilalia tu wajinga wajinga. Unawachukua wanalima asubuhi, weupe wanaendelea shughuli zao, hata siwaumizi.
Yaani wewe shemeji unatembea na watoto wadogo wewe. Unatembea na wake wa watu tena wadogo wadogo, wale watoto sawa na wanao uliowazaa ndio wenye wake wale, wewe ndio unakwenda kutembea nao. Hizi tabia gani lakini shemeji?
Naomba nikwambie kitu kimoja. Ndugu yako we, mimi na imani hajafundwa. Hajaenda mkoleni, hajaugusa hata kidogo. Siri za ndani anazitoa nje wapi na wapi. Hivi mimi kwa kizangu timamu naweza nikatoa siri zangu za jandoni nikawapa watu kweli? Haiwezi kuwa hivyo. Mambo ya ndani yanaishia ndani. Yanashangaa yeye anatoka siri za ndani anazitoa nje. Huo ni ukiukaji. Hivi kwa sababu mtu kafundwa huyo? Eh?
Mimi sasa ndio nakwambia, mimi siogopi vitisho vyako. Acha hizo tabia. Mzee Korondingo, una tabia mbaya hapa kijijini kote.
Nisikilize wewe.
Unavuma wewe Korondingo, Korondingo.
Hebu nisikilize kwa umakini na kuheshimu. Sasa leo umenivunjia mimi heshima. Mimi swala la kuacha watoto wadogo sitaweza kuacha. Yaani kipindi hiko hawa watoto wadogo sisi walikuwa hakuna. Sasa hivi ndo wapo warembo, wanavaa visuruali bwana, wanavaa vidudedali, wanatamanisha. Ni waache? Si waachi, si waachi. Na wewe kuanzia leo mwanzo na mwisho. Msije kukulimisha kama chizi hapa. Nitakulimisha wewe. Nitakulimisha. Tena mwambie ndugu yako anikome. Shenzi mmoja, eti sasa watoto wadogo tuwaache, wanavaa visuruali wenyewe, wanajipitisha wenyewe. Si waachi. Nimekwambia.
Jitu zima lakini linajifanya kujiheuza. Litizame vile.
Uchawi, uchawi mzito, uchawi, uchawi.
Yaani umeniita hapa, nimekaa. Cha kuongea uongee, tunafunga swala.
Yaani kama tunatufuturu vile mwezi wa Ramadhani au 9 Desemba. Watakiwa niambie bwana mzee Kolondingo nimekuitia hili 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 hili. Mimi na mambo yangu kibao. Yaani na vitu kibao. Hapa ninavyokuambia Pancho Latino amesikitika huko alipoenda, anakwambia hakuna chochote kinachofanyika. Mzee Majuto na ananipigia simu ananiambia mwanangu, mwanangu huko hakuna shughuli. Yaani unanichanganya changanya kabisa, yani atashindwa kuelewa yani. George Thomas na ananiambia atakurudia nyimbo ya Dangote tena upya. Una nini?
Mume wangu, hebu tingisha kichwa. Unakisikia kinalia nini?
Yaani kichwa changu mimi hakina chochote bupuru. Hili vichwa hili bogus. Vichwa hili vumbukuku, ulimwengu upo huku huku. Hiki kichwa.
Kweli maskini. Nilikuwa naona utaniambia milio miwili. Nikaona utasema unasikia uzito mwingi ama unasikia unalia maji. Niseme kuisha. Kweli. Mume wangu maskini nakusikitikia. Wale watoto wa watu wamekukosea nini? Unawataka nini? Eh? Wewe mume wangu kwanza hata kuchimba hujui, unafanya kuchimbiwa. Wewe nini? Wewe ni jogoo tu. Eh? Kisha jogoo wewe unawika saa 9:30. Wewe si wa kuwika saa 9 kamili. Eh? Wewe kitu gani? Una nini wewe? Unashtua watoto wa watu hawalali. Kwani kwa yule binti umekiona kipi? Mimi sina. Mbona nilikuwa nacho kila kitu? Ni tofauti gani? Eh?
Hoja nielewa vizuri na mimi sijakuelewa. Kama kuna kitu sema, huyo mtoto kafata nini? Au yule bonge kaja kuongea kitu gani? Mbona mnanichanganya na mambo ya kufanya mengi jamani, na mabiti ya watu.
Kwa hiyo hiyo tabia yako ya kumtongoza mke wake ndo mtoto wa watu amekuja. Na kama mme wangu hukutosheka na tonge, utatosheka na kujiramba. Eh?
Yule amemchokoza Bea. Kila muda anakwambia yule amemchokoza Bea yule. Yule amemchokoza Bea. Yaani haiwezekani kabisa, yani kila siku analeta uasharati wake. Sasa nikwambie kitu kimoja, atakuja hapa yule tipo tipo atetema yule, yani ulimwengu upo huku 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 huku, atakuja hapa anapokuambia yule mvivu wa kunya, analia machozi, analia, analia hivi tunamuona, afu yule mke wake tunamkamata, oh parapanda inalia parapanda, mke wake tutamfukia yule, tutamuweka kwenye mwana ndani, mke wake tunamzika. Mungu kosa na mimi nikose, Mungu kosa na mimi nikose yule.
Na kama hukutosheka na tonge, huwezi kutosheka na kujiramba. Eh? Usimfanye kama mwenzako ni kisigino yule mtoto wa watu. Kila siku yuko hapa, yule amezaliwa na wazazi wake. Aibu gani hii?
Mzee Kolondingo, Mzee Kolondingo, Mzee Kolondingo, Mzee Kolondingo.
Napenda ndio, umesahau.
Ila tunamkomesha ajifanye kazi hapo.
Unajua.
Nandi, nakuona Nandi, mpo Nandi hapo na Mwonda na Lulu. Sasa nikwambie kitu, katika kitu umenikosea leo, umenikosea sana. Yaani wewe umeenda kupiga tena mikwala kwangu mimi mzee Kolondingo mwamba, haujui umemchokoza Bea. Yaani leo utajua kama mimi ndo Laiza, yaani utanielewa vizuri. Sasa basi mimi nakosa nao nakosa, ni kama Wahindi, Mungu kosa na mimi nikose, haiwezekani. Yaani ucho mtoto mdogo mdogo utalai afu na mikwala juu. Umenikosea sana. Leo ndo siku yako ya mwisho. Mwisho duniani. Leo anakufa, anakufa vizuri huyo. Mimi nimemaliza. Huyo amekufa.
Mke wangu. Baby, basi punguza utani sawa? Punguza utani mke wangu. Mzee Kolondingo. Faza baba, njoo basi tutaongea kuliko kumpoteza kabisa. Baby, ona, nilikuwa nataka nenda kuchukua viazi vya chips mpenzi wangu. Mami. Oh, faza. Ah.
Si mimi hiyo story nilikuwa naisikia hapa kijijini, lakini nilikuwa sijui kama umefanyiwa wewe. Kumbe ndio wewe alokufanyia hivyo vituko.
Na mbona ndugu zangu sijawaona vipi? Maana tumekuta nyumba imepwaya kidogo ina unyonge. Sasa sijajua wameenda wapi au.
Ndugu zako wameenda shamba kuchuma mboga.
Ah, tafuta mboga. Da, sasa kama Ashura yule anapenda sana kisamvu inaonekana yule yani. Kupita kwenye miogo hivi anapagawa kabisa yani. Ah, basi mama mimi nisikuchoshe. Ngoja niende nikuache upumzike. Na baadaye Mungu akitujalia tunaweza tukaonana. Wakija utawasalimia basi ndugu zangu hao.
Karibu sana mwanangu.
Tujalia. Baadaye tutaonana basi.
Haya, karibu.
Ah, kweli.
Haya.
Mzee Korondinga, Mzee Korondinga, Mzee Korondinga, Mzee Korondinga.
Wewe mtoto nani utanisumbua mie vipi wewe? Hapa umeingia kwenye roba, hii ndio Robertinho. Hii ndio Robertinho alofanya sababisha mpaka akafungua tano ndo hii.
Oh, subiri basi.
Hii ndio ya Robert.
Oh, subiri.
Wewe mtoto nani unanisumbua mimi mtoto?